Hivi we mzee, nilisahau kukuuliza, hivi unatokea wapi kwanza? Sababu inaweza kuwa chanzo sikujua kwanza ni nini. Unatokea wapi kwanza?
Mzee nijibu, maana nimekuuliza swali na unaniangalia tu, eh? Hivi wewe kwa akili yako ukijifikiria swali niuliza hilo, unaona lina umaana kabisa, ni la akili? Eh? Yaani ulivyo hivyo na swali uliouliza mbona huenda ninalo? Eh? Kwa hiyo unataka haya, nimetokea kwenye jua sasa. Mzee, umetokea kwenye jua? Yaani kabisa huendani na swali niuliza. Yaani nikakuona msomi mwenye akili na hiyo miwani. Kumbe hata wanaochomelea mageti wanavaga miwani. Nikajua tu. Aisee. Sasa mzee, huko unakwenda ni kunikosea heshima. Kwa sababu mimi nimekuuliza swali kwa nia nzuri, nikiwa kama mtu ambaye umekuja ukitaka nikusaidie, si ndio? Sasa unapoanza kunikosoa sijui unaniambia nini mzee wangu, hapo unakuwa unanikosea sasa. Haki ya Mungu, narudia utumbo ule ule. Mimi sijaja hapa kusaidiwa, sawa? Nimekuja hapa kuwalipa mnifanyie kazi. Nyinyi si wanasheria? Hasa mimi nimekuja hapa mnisaidie au mimi ndo nimekuja kuwasaidia hapa? Mpaka kichwa kinaniuma. Mzee wangu, mimi na wasiwasi na wewe. Inawezekana umekuja hapa hujui kilichokuleta au hujui umefuata nini na upo wapi hapa. Kwa sababu mpaka kwa maelezo yako mpaka sasa hivi na nilivyokuona, mzee wangu una shida wewe. Nini? Sijui kilichonileta au ni nyinyi mpo hapa mmeduaa tu, hamjui ni nini mnachokifanya. Yaani mzee, mimi na uhakika kabisa wewe kama hauna matatizo ya akili basi una shida. Kwa sababu mpaka sasa hivi kwa maelezo yako na jinsi unavyoongea basi utakuwa kuna kitu ambacho wewe hakiko sawa kwenye akili yako, au basi una matatizo wewe. Nini? Sasa naona kijana unanichokonoa sasa. Hivi unanijua vizuri au unanisikiaga tu? Yaani nimekuja tu hapa unaniona kama level yako sasa. Kukaa hapo na kuchezea chezea kikompyuta hicho, sio ni nini, na kuvaa vimiwani hivyo ambapo hata wachomelea mageti wanavaga miwani, kwa hiyo si hamna cha kumtisha mtu hapa. Unaniona kama level yako, si ndio? Yaani mzee, sijui nisikutambue, nikufahamu, si nikusikie, sijui nikufanyeje, lakini ukae kujua kabisa kwamba hii ni ofisi ya sheria. Na wanaokuja hapa wote wanakuja kwa ajili ya kutafuta msaada wa kisheria. Sio, unanielewa mzee? Kwa hiyo ukae ukilitambua hilo kwamba hapa sisi hatuna haja ya kumfahamu mtu, sisi tuko hapa kwa ajili ya kutoa msaada wa kisheria. Sasa kama ni hivyo, mbona sasa mnaonekana kama vile mna wenge, yani akilini kwenu humu mchenga. Yaani kuanzia yule sekretari wako na wewe hapa sasa hivi ndio nimeanza kuona kwamba nawe kumbe hamnazo. Sasa ni nini mnachokifanya cha maana? Kwa sababu mimi nimekuja hapa nimekuelezea maelezo yangu, unaniambia sijui una matatizo. Na matatizo mimi au nyinyi? Sasa mzee, usinitake mimi nikachukua simu, nikapiga simu polisi, nikawaambia kabisa kwamba hapa ofisini kwangu kuna kizee kimekuja kina matatizo ya akili, kimerukwa na akili, yani akili ziko fyatu fyatu, kina gubugubu hivi. Nadhani nikiwaambia wenyewe watakuwa wameshakutambua na mara moja atakuja kuijia hapa. Sijui unanielewa mzee?
Haya mgonjwa, sijui ni nini kilikukuta, sijui uligongwa na nini, sijui ulipatwa na nini. Maana ni yule mke wako alikuleta hapa. Sisi tukaamua tuanze kukuchukulia hatua kwanza, kwa sikujua ni nini kinaendelea.
Hii chefu nyingi. Hivi kumbe niliretwa mura. Maana nilishangaa naamka niko huku sielewi. Ni nani alinileta?
Kiru, kumbe hata ukumbuki ni nani alikuleta. Hii, na maana kilichokupata ilikuwa sio kitu cha kawaida ise. Maana tulikuta umevunjika vunjika mifupa humu ndani, una ngeo huku. Yaani inaonekana kabisa kwamba uligongwa na gari kubwa au gari ulikuwa umepanda basi ilikuwa limepata ajali. Lakini cha kushangaza uliletwa na mwanamke ambaye haikuonesha kabisa kwamba ulikuwa umepata ajali.
Shenyeke mamo. Sasa kama renireta ningekuwa namjua si ningekwambia mura. Mimi sijui renireta. Sasa ni nani renireta kwanza?
Hiru, sasa unaleta ubabe babangu, hujui hata ni nani alikuleta. Huna hata kumbukumbu nini kilikutokea. Hivi kwanza unajisikiaje? Tuachane na mambo mengine. Usije ukajiumiza kichwa kwa kufikiria.
Wewe mimi ni Chifu Mwita Tatamura wa kituo kabisa, hakuna senijua. Ina maana kati naretwa kutambua kwamba mimi ni nani?
Hi, muneni huyu. Sasa babangu unaleta uchifu wako huko hospitalini. Ina maana mimi ningeamua kukuchinjiria mbali au kukudunga sindano ya sumu ningeshindwa. Hapa inabidi ulete upole. We ni mgonjwa kama wagonjwa wengine. Si unanielewa babangu?
Shenyeke memo. Hata kama ni mgonjwa mura, sisi Wakuria tunaga kupoa popote. Yaani hata kama mimi ni mgonjwa, wewe ni kazi yako kunitibu mura. Tunanielewa?
Sasa ndo utulie babangu, maana uletwa hapa tu mwili mzima ueleweki, ni sharubu tu ndo zilikuwa zinaonekana babangu. Tumefanya kazi kubwa mpaka sasa hivi umekuwa mzima hivi. Alafu sasa hivi unataka kuleta ubabe wako babangu. Hivi naomba utulie.
Chefu nyenge mirembe mura. Yaani unataka nitulie wakati sielewi niko wapi? Nimetefenyengwa jicho moja, nimewekwa bandaji mwili mzima, ni sharubu ndo zinaonekana. Alafu unasema nikae ya nini?
Yesu, sijawahi kuona mgonjwa na kisirani babangu. Kwa ulitaka mimi nifanyeje babangu? Maana unaona unanifokea. Ulitaka nikutupe au nikufanyeje? Kazi yangu ilikuwa ni kupokea mgonjwa yote kumtibu. Mambo mengine sijui ilikuwaje una jicho. Ndo hapo mimi unieleze ilikuwaje kuwaje sasa mpaka ukawa hivi.
Mimi sikumbuki chochote mura. Akili yangu inarudi machenga chenga tu hapa. Sijui hata ilikuwaje kwaje niko hapa mura. Sana kuuliza wewe na wewe unaniambia sijui nini makirukiru, mimi sinashindwa kukuelewa bwana.
Binti, habari yako? Salama mama, nikusaidie nini? Wewe unisaidie ya fyenyeke. Unataka kunisaidia mimi mura? Yaani mtoto mdogo hata salamu hakuna. Yaani mimi ndo nakuanza baada hata kusema hata shikamoo hakuna. Au ndo nyi vitoto vya 2000. Mungu wangu. Basi samahani mama, shikamoo. Shikamoo ya fyenyeke. Shika na ya kwako kama raha. Nimekuja kuangalia mgonjwa wangu nilimleta jana usiku. Samahani mama, kwani mgonjwa wako alikuwa anaitwa nani? Anaitwa Omwerako. Ina maana mimi jana usiku namleta. Wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa hujaniona? Hujanikariri sura yangu. Nimemleta hapa nimemwandikisha nafika tena, unaniuliza mara mbili mbili. Mama, mimi kusema kweli jana usiku sikuwepo. Shift yangu mimi imeanza asubuhi leo, ndio maana nimekuuliza ili nijue anaitwa nani, niangalie hapa amelazwa wodi gani. Mashifti ndo nini sasa? Lugha gani unaniongelea? Mimi naongea Kiswahili, wewe unaniambia mashifti mura. Kwa ina maana unaniona mimi kama mpuuzi? Yaani hiyo inamaanisha kwamba ni zamu, mimi zamu yangu ni leo asubuhi, jana usiku alikuwepo mwingine, kwa hiyo itakuwa labda wakati unamleta alikuwepo hapa mtu mwingine, ndo mimi nimekuja hapa. Kwa kuna nesi wa usiku na wa sasa hivi, ndo maana ya kusema shifti. Sasa unasema mapema. Maana ilikuwa kidogo hapa bomu la nyuki lilipuke mura. Kwa kidogo tu kidogo, mami nikiona petroli tunaripuka mura. Anaitwa Baba Mwita. Aha, basi ngoja niangalie hapa. Ana Baba Mwita. Sawa. Yuko kodi namba 14, aliletwa jana usiku mida ya saa 3. Mida ya saa 3. Anyway, ngoja kwanza nikamwangalia nikakague, afu baada hapo nitarudi kukupa mrejesho. Yesu na Maria, yani mimi nashinda mpaka samani.
Dakta
Samani dokta, kuna mama amekuja huko mbabe mbabe mkulia mkulia hivi. Amekuja kumuulizia mgonjwa wake alimleta jana usiku, ambapo mimi sikuwepo kwenye shift ya jana usiku. Kwa nilivyoangalia kwenye odi ndo nilikuja huku kukagua, kukuta nije nimuulize mgonjwa kama ni yeye, ndo kwa bahati nzuri ikawa nimekukuta na wewe humu.
Chefu nyenge. Hivi kumbe ni mama Mwita ndo alinileta huku. Huyu atakuwa ni mama Mwita. Namfahamu kama na rafuzi akikuja umesema si ni kembamba hivi kembamba kembamba hivi kana kame mkomao mkomao.
Ndio, ana kilemba alafu ana sketi ndefu.
Hihi, tata mura mirembe. Itakuwa ni shenyenta baada kunishenyenta kanileta huku. Sasa hivi ndo naanza kupata kumbukumbu. Mama Mwita hapana.
Kiru, yani babangu na ule ubabe wote huo kumbe umeshanyentwa na mwanamke.
Tata mura, yule mwanamke ni mwakinyo. Yule mwanamke ni zaidi ya mandonga mura. Yaani mpaka sasa hivi mwenyewe sikumbuki ilikuwaje kuwaje, lakini nachojua kanifanya vibaya mura.
Yesu wangu na Maria. Ngoja kwanza nikamwone huyo mwanamke. Alafu wewe mwangalie mgonjwa kama ni kumwandalia basi drip, mweke na drip, maana muona sasa hivi mpaka kamka mwenyewe kakaa hapa, basi itakuwa angalau amepata nguvu. Muongezee tu ile drip ya maji kidogo apate nguvu. Nikamwone yule mwanamke. Kiru. Sawa dokta.
Na uende huko uwe makini mura. Maana yule mwanamke achelewe kuamsha popote. Maana yule ni mwakinyo mtupu mura. Na msije mkamleta kaingie humu ndani. Atakuja nimalize.
Yesu, na ubabe wote huo babangu umepotelea wapi?